Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu mwema kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Baba yetu, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Mkono wako wenye nguvu haujatuacha wala haujatupungukia. Lakini tunakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima, na asubuhi ya leo umetukirimia tena neema ya pumzi yako ya uhai. Asante Baba yetu kwa neema hii ya kipekee sana ambayo Bwana umetupa. Ninakushukuru Mungu wangu kwa pumzi yako ya uhai. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Bwana wa majeshi. Nami nakushukuru Mungu mwaminifu kunipa neema tena siku ya leo nikaweze kusema neno lako Mungu la uzima. Baba yangu, ninakubariki sana. Asante kwa upendo wako huu mkuu. Asante kwa rehema zako Baba. Ni huruma zako Mungu kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Na tunakushukuru pia kwa rehema zako siku njema leo. Tunakushukuru mno Bwana. Na nakusihi sasa Roho Mtakatifu kaseme nasi neno lako la kinabii asubuhi ya leo, na tuko tayari kusikia Bwana katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kuambatana pamoja nasi katika sehemu ya maombi yetu ambayo tumekuwa nayo leo, ikiwa ni siku yetu ya 13. Na Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwa sehemu. Mungu akubariki. Na niombe tu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani yako, tuendelee kusonga mbele katika sehemu ya maombi haya. Yamekuwa ni maombi mazuri na Mungu ameendelea kututia nguvu kwa namna ya kipekee mno. Na leo pamoja na maombi ulio nayo wewe binafsi, ningependa ukaungane pamoja nasi katika madhabahu hii tukamsihi Mungu kwa habari ya neema ya karama mbalimbali za rohoni zikawe juu yetu. Utakumbuka moja ya somo ambalo tumekuwa nalo katika sehemu ya maombi yetu haya ya siku 40, ilikuwa ni kwa habari ya neema mbalimbali za Mungu. Mojawapo ya neema mbalimbali za Mungu ni neema ya karama za rohoni. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mpaka mstari wa 12 mpaka 31. Hatutasoma mistari yote hiyo, lakini kwa muda wako utasoma. Utakuja kugundua katika mafungu haya anasema sisi ni mwili wa Kristo na ni viungo mbalimbali tu, viungo vingi. Nitakusomea kwa sema, sema maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Pendo mwana Mungu, kwa namna ya tofauti sana, Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anafafanua jinsi ambavyo sisi katika kanisa ni, anafananisha kama viungo mbalimbali vinavyotenda kazi katika mwili wa mwanadamu. Jana kwenye sehemu ya maombi yetu nilisema kwamba Mungu hajatuokoa bure, lakini pia hajatuacha kuwa hai bure. Ana sababu ya mimi na wewe kuwepo hapa duniani. Ana kusudi.
Na ni muhimu tukalijua hilo kusudi la Mungu kutuacha sisi kuwa hai. Kwa nini aniache mimi na wewe kuwa hai? Kuna kusudi ndani yake. Na tukajifunza kwamba mimi na wewe ni watu wa thamani sana ambao Mungu ametuleta hapa duniani, na ndio maana ana kusudi na sisi. Kwa hiyo ninatamani ujue, kwa sababu Mungu ana sababu ya mimi na wewe kuwa hai, uelewe kila ambacho nilikisema jana. Hatuwezi kumzalia Mungu matunda bila kuwa na karama za rohoni. Tunahitaji kuwa na karama za rohoni ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho leo tutaenda kumwomba Mungu, neema ya kuwa na karama za rohoni. Na hii tunaenda kujenga msingi mzuri wa kutembea na Mungu katika mwaka ujao, kama itampendeza Mungu tukamtumikie, kama itampendeza Mungu kwamba Yesu atakuwa hajarudi. Tuweke msingi mzuri wa kumtafuta Mungu kuwa na neema ya karama za rohoni. Mwaka huu 2022 umekuwa ni mwaka ambao hili limekuwa ni moja ya ombi letu la msingi sana, karama za rohoni. Sasa karama za rohoni si vitu ambavyo tunavipata kwa wakati mmoja. Hapana. Ni vitu ambavyo tunahitaji dedication ya kumtafuta Mungu. Tunahitaji sana neema ya kumtafuta Mungu. Baadhi ya watu makanisani hufikiri kwamba karama za rohoni ni kwa ajili ya kada ya watu fulani. Wengine wamefikiri kwamba karama za rohoni ni kwa ajili ya mitume, kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya wainjilisti. Hii sio sahihi. Kama ilivyo katika mwili kwamba una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake, ndivyo maandiko yanasema ilivyo kwenye kanisa. Ndani ya kanisa sisi ni kama viungo, kila kimoja kina changizo kwenye mwili, kila kimoja kinajua kinapaswa kukaa wapi na kina kazi gani maalum. Kama hujui kazi yako maalum kwenye kanisa, ni muhimu sana ukajitafakari. Ni muhimu sana ukajitafakari contribution yako kwenye kanisa. Mchango wako kwenye kanisa ni upi? Ni muhimu sana ukatafakari hilo. Ni muhimu mno ukatafakari hilo. Ukisoma kwa utulivu mafungu haya wa Korinto wa kwanza sura 12 mstari wa 12 mpaka 31, utaona umuhimu wa Yesu kutuokoa kila mmoja akiwa na huduma na karama yake, naye akatuweka pamoja ndani ya kanisa ili tuweze kumtumikia, tuweze kuhudumiana. Anasema ametuweka pamoja na kutupa huduma na karama mbalimbali za rohoni ili kusiwe na faraka katika kanisa, kusiwe na ugomvi, kusiwe na upungufu, bali kila viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzie. Yaani Bwana Yesu anataka kila mmoja ndani ya kanisa afanyike baraka kwa mwenziwe katika ukuaji, ili tuwe na afya kama kanisa. Tusipohudumiana hatuwezi tukawa na afya. Na jambo la ajabu sana analolisema kwenye mafungu haya, anasema kwamba kila kiungo ni cha thamani. Kisiwepo kiungo kinachojiona kwamba chenyewe ni cha thamani kuliko vingine. Kisiwepo kiungo ambacho kinajiona chenyewe kimetukuzwa kuliko kingine. Kisiwepo kiungo cha kujiona chenyewe ni cha maana kuliko viungo vingine. Anasema mguu ukisema kwamba mimi sio mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa sababu mimi sio jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Anasema bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Ndio maana Mungu ametuweka kwenye kanisa kama anavyotaka.
Tukaweze kufaidiana, tukaweze kuonekana wa manufaa kila mmoja kwa mwingine. Kila kiungo ni cha thamani na kina kazi maalum. Sasa ni muhimu sana kujitafakari leo. Kwanza utambue wewe ni wa thamani sana ndani ya kanisa. Lakini pili, ni muhimu ukajua wajibu wako ni upi ili utimize kusudi la Mungu kwa kuwepo kwako kanisani na hapa duniani. Sina hakika kama tutapata nafasi ya kutosha angalau kwa sehemu kujifunza pamoja kwa habari hizi karama. Sina uhakika sana. Kwa sehemu tumekuwa tukigusia kwa habari ya karama ya kunena kwa lugha na karama ya unabii, na Mungu anipe neema kama kutakuwa na mwendelezo huo. Lakini kwa sehemu ninamuomba Mungu atusaidie kupitia kwenye maombi haya tujaribu kugusa baadhi ya vitu. Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 12 anasema, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Mpendwa mwana wa Mungu, tumepewa karama kwa faida ya kanisa na si kwa faida yetu wenyewe. Tumepewa karama kwa ajili ya kanisa lifaidike. Mungu hajakupa karama wewe kwa ajili ya manufaa yako wewe binafsi. Amekupa karama kwa ajili ya manufaa ya kanisa. Mungu anapotupa karama si kwa ajili yetu sisi binafsi. Mungu hakupi karama ya uponyaji au karama ya matendo ya miujiza au karama ya utoaji kwa faida yako binafsi. Hapana, anakupa kwa faida ya kanisa. Mungu anatoa vitendea kazi hivi ili kazi ya injili iweze kutendeka ipasavyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tusipokuwa na karama za rohoni, mpendwa mwana wa Mungu, huduma ya injili itakuwa chini ya viwango, lakini pia itakuwa ngumu. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13 na ule wa 15, anasema kwa sehemu sababu nyingine kwa nini Mungu ametoa karama. Anasema hivi, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapokufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini mstari wa 15 anasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye aliye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, huu ndio msingi wa Mungu kuachilia karama. Amejaribu kueleza kwa undani sana mtumishi wa Mungu Mtume Paulo kwamba hizi karama ni kwa ajili ya faida ya mwili wote wa Kristo. Uko kwenye kundi lenu la kusifu na kuabudu, Mungu amekupa karama. Ninajua uimbaji ni mojawapo ya karama na huduma, lakini kuna karama zingine zaidi Mungu amewapa kwenye kundi lenu la kusifu na kuabudu kwa ajili ya faida ya kundi zima. Kwenye kundi lenu la uinjilisti na uponyaji, Mungu ameachilia karama kwa ajili ya faida ya watu wote. Kwenye kanisa lenu la nyumbani, Mungu amewapa karama kwa ajili ya faida ya mwili mzima wa Kristo, sio kwa ajili ya faida yako binafsi, ni kwa ajili ya mwili wote wa Kristo. Kwa hiyo, hebu Mungu atusaidie. Kama itampendeza Mungu, tunaweza tukachunguza baadhi ya karama kama itampendeza Mungu.
Tutaangalia baadhi ya karama tuone namna ambavyo Mungu anaweza akatusaidia kuomba baadhi ya karama. Nakumbuka tulikuwa tunaangalia nafikiri mwanzoni mwa maombi haya tulijaribu kuomba baadhi ya karama. Tulijaribu kuzitazama karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya unabii. Tuliziona karama hizi kama karama za msingi sana kwenye kanisa, na kwa kweli tutaendelea kumuomba Mungu aendelee kuziachilia katika kanisa ili mwili wa Kristo ukaendelee kujengwa. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza kwa habari ya karama kwa kadiri ya neema ya Mungu, na tutaendelea kuomba katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu haya. Lakini beba hili, itakusaidia huko kesho. Hakikisha unalibeba ombi hili la karama za rohoni kwa upana zaidi. Endelea kulibeba ombi hili kwa upana zaidi. Endelea kuliomba ombi hili, itakusaidia. Ina hakika mwakani mpaka Mungu anakupa neema ya kumaliza mwaka, utakuwa na neema ya karama kadhaa ambazo Mungu atakuwa ameziongeza kwenye maisha yako. Kwa hiyo ningependa tukamshukuru Mungu tukapate nafasi ya kuomba kidogo kwa ajili ya kujenga msingi wa maombi yetu ya leo. Lakini pia unaweza ukaendelea pamoja na maombi yako, utaendelea na maombi yako binafsi na mahitaji yako ulionayo, utaendelea kumuomba Mungu. Lakini mambo mawili ya msingi ambayo tumeendelea kutembea nayo, kwanza tumeendelea kuomba rehema mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwaka huu. Lakini pili, tumekuwa tukimuomba Mungu kwamba tukimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa pamoja nasi katika mwaka huu. Haya yamekuwa ni maombi yetu ya msingi, na tumekuwa tukipata baadhi ya maombi kadha wa kadha, tumekuwa tukishirikishana kwa sababu hili ni jambo jema na linalompendeza Mungu. Kwa hiyo ningependa tu tukaingia kwenye maombi kwa dakika kadhaa mbele za Mungu kama sehemu ya kujenga msingi wa maombi yetu. Siku njema ya leo, siku yetu ya 13 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ambayo Mungu amekuwa pamoja nasi kwa namna ya kipekee sana. Na ombi letu ambalo tutaanza nalo ni kwenda kuomba rehema mbele za Mungu. Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Kwa hiyo ombi letu la kwanza itakuwa kuomba rehema na kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Bwana amekuwa pamoja nasi. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Umenitunza katika mwaka huu mzima. Neema yako haikunipungukia. Fadhili zako hazikuniacha. Baba, ninakushukuru. Naja kwako kama nilivyo. Naomba unirehemu. Katika jina la Yesu Kristo, nisamehe Bwana namna ambavyo sijakutumikia kwa uaminifu. Nitakase kwa damu yako. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Kwa maneno ya kinywa chako mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akutakase. Mshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo Mungu amekutendea katika mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki mno, unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo tumekutenda uovu, makosa na dhambi. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo Mungu tumekuwa waongo mbele zako. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo hatuja kutumikia kwa uaminifu. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo tumefanya uzinzi na uasherati, e Bwana. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo Mungu tumekuwa na chuki na watu wengine. Yehova, ninaomba uturehemu. Baba, ninaomba uturehemu. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo tumeabudu miungu mingine Bwana. Mwaka huu unajua jinsi ambavyo tumeiba na kufanya kila aina ya uovu. Baba, ninaomba uturehemu. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mikononi mwako tukikusihi Mungu kwa rehema zako kuu uturehemu. Kama Bwana ungehesabu makosa yetu, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angeweza kusimama mbele zako. Na sisi Mungu tukurudishie nini kwa sababu ya uaminifu wako ambao umetutendea mwaka huu? Hatuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakurudishia, lakini tunakipokea kikombe chako cha wokovu. Na sisi tunakuahidi Bwana Yesu, tutaendelea kukutumikia kwa kadiri ya neema yako ambayo Mungu umewekeza ndani yetu. Ndipo sababu tunaomba tutakase kwa damu yako Kristo, katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ninaomba Mungu wa neema yote ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. E Bwana Mungu wa neema yote, tunakuja mbele zako tukikurudishia shukrani Bwana kwa jinsi ambavyo umetutegemeza katika mwaka huu. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulisha, umetunywesha, umetubeba chini ya uvuli wa mbawa zako. Wewe Mungu hukutuacha, umeendelea kutuonya, ukitukemea, ukitujenga, ukitufariji, ukitutia moyo, ukiinua imani zetu. E Bwana, tumeuona mkono wako Mungu ukitufadhili kwa namna ya ajabu mno katika mwaka huu, na tuna kila sababu ya kukurudishia shukrani, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako, tuna kila sababu ya kukuhimidi Mungu mkuu, tuna kila sababu Bwana ya kusema asante kwa uaminifu wako, kwa jinsi ambavyo umeweza kututunza katika mwaka huu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndipo sababu tunakushukuru sana pia kwa neema ya siku ya 13 ya mfululizo wa maombi yetu haya siku ya leo. Tunakushukuru pia Mungu kwa ujumbe wako wa kinabii kwa habari ya neema ya karama za rohoni ambavyo Mungu umeendelea kusema nasi. Baba, tunakushukuru mno, umekuwa mwaminifu kuendelea kutufundisha, na tunakushukuru Mungu wetu. Tunakuja mbele zako Baba tukiomba kwa habari ya karama za rohoni. Mpendwa mwana Mungu, twende mbele za Mungu tukamwombe Mungu kwa habari ya neema ya karama za rohoni. Mimi sijui wewe unatamani karama gani, lakini hebu nenda ukamwambie Mungu ile karama ambayo unatamani Mungu akupe. Neno la Mungu linasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba tutamani sana kuwa na karama za rohoni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kwa hiyo twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya karama za rohoni. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ulivyopaa juu uliteka mateka, ukamwaga vipawa. Baba yangu, ninakushukuru sana asubuhi ya leo. Nakuja mbele zako, ninaomba unipe karama katika jina la Yesu. Ninaomba kwa habari ya karama za rohoni katika jina la Yesu. Ninapokea kwa imani neema ya karama mbalimbali za rohoni asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu karama ambazo unatamani Mungu akupe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, neno lako linasema kama hukuweza kumzuilia mwana wako wa pekee Yesu Kristo, huwezi ukashindwa kutupa kitu chochote kitufaacho kwa ajili ya utauwa. Na mtumishi wako Nabii Yakobo anasema wazi ya kwamba wewe ni Mungu tupae vitu vyote kwa moyo wa ukarimu. Kwa hakika Mungu wetu, wewe ni Mungu mkarimu. Ndio maana hukuweza kumzuilia mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Kama hukuweza kushindwa kumzuilia mwana wako Yesu Kristo, huwezi ukashindwa kutuzuilia kwa habari ya karama. Ndipo sababu ninakuja mbele zako nikiomba neema ya karama za rohoni. Ninaomba neema ya karama za rohoni, mimi pamoja na mpendwa wangu huyu, katika hema letu hili, katika mazingira haya ambayo Mungu tumekuwa tukiutafuta uso wako. Baba yetu na Mungu wetu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninaomba ukaendelee kutupa neema karama za rohoni. Achilia Mungu neema karama za rohoni, ili Mungu tukapate kujengeka, ili Baba tukaweze kukutumikia vema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu mwaminifu, achilia neema karama za kunena kwa lugha mpya, achilia neema karama za unabii, achilia neema Mungu ya karama za kuponya magonjwa mbalimbali, achilia neema Mungu ya karama ya mafunuo na maono, achilia Mungu neema ya karama ya matendo ya miujiza, achilia Mungu neema ya karama ya neno, karama za utambuzi, achilia neema karama za maongozi, achilia Mungu neema karama mbalimbali, achilia Mungu neema karama za uimbaji, karama za ualimu, karama za uchungaji. Baba, achilia huduma mbalimbali na karama mbalimbali ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu tukaweze kukutumikia vyema na kazi yako Mungu ikaweze kutendeka katika jina la Yesu. Twaja mbele zako Bwana, tunaomba utuongezee imani ili Mungu tukaweze kupokea karama, ili Mungu tukaweze kupokea kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa mioyo ya kutokuamini, tunakataa mioyo ya wasiwasi, tunakataa mioyo ya mashaka, tunakataa mioyo ya wasiwasi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wetu na Mungu wetu, tusaidie kutokuamini kwetu, na neema yako Baba iwe juu yetu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja mbele zako Baba, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, ufalme wako uwe juu yetu. Siku nzuri ya Jumamosi ya leo tunapenda kutafuta uso wako, ninaomba ufalme wako uwe juu yetu na ukayatimize yaliyo mapenzi yako Bwana, ukayatimize yaliyo mapenzi yako Kristo.
Ukatimize mapenzi yako Mungu wangu ninayekutumikia, ukatimize mapenzi yako Baba. Ninamwombea mtoto wako huyu kwa habari ya mapenzi yako juu ya karama ambazo Mungu anatamani kuziachilia juu yake. Ninakusihi Mungu wa neema yote Baba, ukampe neema ya karama. Mungu ukampe karama Baba, ukampe karama Mungu wangu, ukampe karama katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukampe karama katika jina la Yesu. Achilia karama mbalimbali za rohoni Mungu, achilia karama za rohoni katika jina la Yesu Kristo. Na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya neema ya umoja ndani ya makanisa yetu. Tupe neema kusimama kwa umoja kwenye makundi yetu, makundi yetu ya uimbaji, makundi yetu ya uinjilisti, makundi yetu Mungu mbalimbali ya fellowship na jumuiya. Baba, ninaomba ukaendelee kuachilia Mungu neema ya umoja, tukanie mamoja, tukakutumikia Mungu kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea baba huyu, ninamwombea mama huyu, neema ya kutembea tena katika mapenzi yako siku ya leo. Tunapenda kutafuta uso wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukae pamoja nasi. Roho Mtakatifu, naomba ukatutangulie. Roho Mtakatifu, naomba ukatuonekanie. Roho Mtakatifu, naomba ukatuonekanie Bwana. Tupe nguvu ya maombi kama ulivyoahidi kwa kinywa cha Nabii Zekaria ya kwamba utatumwagia roho yako ya neema na kuomba. Nami ninaomba roho yako ya neema na kuomba Bwana ikawe juu yetu Kristo. Tunapenda kufunga katika siku ya leo. Ninaomba roho yako ya neema na kuomba ikawe juu yetu, ukatupe neema ya ujasiri, ukatupe nguvu ya kusonga mbele, ukatupe neema kusonga mbele Bwana kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Tunazuia, tunapinga kila kizuizi kinachotuzuia Bwana kufikia hatima yetu kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninapinga kila kizuizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako Baba ikawe juu yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakubariki Mungu wangu, tembea nasi sasa katika siku ya leo, na ibariki siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, neema yako Mungu ikawe juu yetu sasa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Huu ni sehemu ya mwongozo mdogo wa maombi yetu. Ongezea na maombi yako, tusonge mbele katika siku nzuri ya Jumamosi leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu akubariki.